Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 na tutasoma Mwanzo sura ya 9 mpaka sura ya 12. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Nimejifunza utii wa Ibrahimu. Mungu alivyomwambia toka uende mpaka nitakapokuonyesha nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu alimtii Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni utii. Unapoanza siku hii ya leo, jifunze utii mbele za Mungu. Chochote Mungu atakachokuagiza utii. Unapoanza kutii, Mungu anaenda kukubariki. Lazima Mungu akubariki kwa sababu umeitii sauti yake. Akikwambia toka hapo, akikwambia kila anachokwambia Mungu fanya kitu fulani, uwe na utii. Kila anachotuagiza katika neno lake tutii. Tutii sheria zake, tutii yale maagizo anayotuagiza kila siku. Kwa hiyo omba Mungu maombi haya kwamba Mungu, naomba unisaidie niwe na utii wa neno lako. Nakutakia siku njema, tukutane tena siku ya kesho, tuendelee kusoma Biblia na kujifunza kwa pamoja. Asante.
Naibariki Jumamosi yangu, maana sifi kwa magonjwa wala kwa ajali wala kwa mapenzi ya wanadamu, kwa maana mimi nitatimiliza muda wangu
I bless my Saturday because I will not die of diseases or accidents or by will of men, because I'll fulfill my days
sawasawa na mapenzi yake.
according to your will.
E Bwana, naifurahia Jumamosi yangu, maana imebarikiwa na Bwana.
Oh Lord, I rejoice in my Saturday because it's blessed by God.
Ni siku yangu ya kuhesabu mapato.
It is my day to count my blessings.
Mimi nimebarikiwa na Bwana.